Bwana, wadhamini wa Yanga kampuni ya GSM wamerejea kivingine klabuni hapo, na safari hii wamekuja na staili mpya kabisa kwa wachezaji wa kimataifa ambayo ili usajiliwe ni lazima uchezee timu ya taifa ya nchi yako. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu GSM watangaze kurejea kuendelea na udhamini wa nje ya mkataba, ikiwemo posho, mishahara ya wachezaji na benchi la ufundi, kambi za wachezaji na usajili ambayo ilifanikisha usajili wa Bernard Morrison, Haruna Niyonzima, Ditram Nchimbi na Yikpe Gnamien. GSM imerejea Yanga ni baada ya hivi karibuni kutangaza kujiondoa kwenye udhamini wa timu hiyo kufuatia baadhi ya viongozi wa kamati ya utendaji kudai wadhamini hao wanaingilia majukumu ya viongozi likiwemo swala la usajili. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla yeye mwenyewe binafsi amesema kuwa kwa sasa wataendelea kufanya ushirikiano na GSM kwa kuwa ni wanafamilia na wanaipenda timu ya Yanga. GSM ni wanafamilia wa Yanga, wanaipenda timu hiyo, maana wapo nasi bega kwa bega, wamekuwa nasi kwenye nyakati mbalimbali, wamefanya makubwa ikiwa ni pamoja na kutupa sapoti wakati wa kambi pale Tanga walipocheza na Coastal Union, hivyo bado wapo na wapo ambao pamoja zaidi. Sasa wanafamilia wa Yanga ambao ni mabosi wa kampuni ya GSM pia imesema swala la Bernard Morrison walishalimaliza, hivyo hawana mashaka na nyota huyo kwa sasa. Morrison amekuwa kwenye ubora kabla ligi haijamalizika ama kusimamishwa kupisha maambukizi ya kupingana na virusi vya corona, ambapo kwenye mechi 10 alizocheza amefunga mabao matatu na kutoa pasi za mabao. Mkurugenzi wa uwekezaji wa timu wa GSM Engineer Hersi Said yeye mwenyewe amesema wamemalizana na Morrison na hawana pressure, kwani kila kitu kipo sawa na atabaki ndani ya Yanga, na taarifa zimeshatolewa kupitia kwenye kurasa rasmi wa Instagram wa Yanga. Ilielezwa kuwa dili limekamilika na wamemalizana naye kwa kandarasi ya miaka 2.